Wakazi wa mtaa wa Argentina Buguruni jijini Dar es Salaam wapo kwenye wakati mgumu baada ya kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania RACO kufunga njia na kuweka fensi chini ya milango yao.
Inawezekana haya mambo tunaofanyiwa na shirika la reli rais haelewi. Kwa hiyo naomba rais uangalie jinsi vitendo tunavyofanyiwa hivi, tunashindwa kutoka ndani kwenda chooni, tunapenya kama wanyama kwenda chooni mpaka saa 8 ya usiku. Kwa hiyo mambo hayo wakati mwingine wanatufanyia shirika la reli, inawezekana rais hafahamu.
Mtaa huu ni muhimu kwa upitishaji wa huduma mbalimbali za kijamii na kufunga kwake kunaweza kuwa chanzo cha kuibuka mengi yasiyotarajiwa.
Peleka maombi hayajarudi, njia inafungwa. Kwa maana hiyo sisi tunaishije? Kwa sababu kuna majumba huku, vyoo vinajaa, gari la maji taka haliingii, umeme ukikatika TANESCO hawaingii, moto ukitokea gari la zimamoto haliwezi kuingia. Kwa maana hiyo sisi tunaishije? Tunaishi katika mahali hatarishi. Kwa hiyo tunaomba yani wafikirie tena upya swala hili, watufungulie barabara.
Sambamba na hali hiyo, hatari nyingine ni laini ya umeme mkubwa ambayo paswa kuwa umbali wa mita 40 toka yalipo makazi na sasa umewekwa chini ya majumba ya watu.
Wananchi walifikisha kilio kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya akatoa maelekezo kwa watu wa reli walifuatilia, ikiwezekana kuwaita wananchi, kuwaelimisha kutokana na hii kadhia, lakini bahati mbaya watu wa reli mpaka kufikia leo hawajafanya hicho kitu, na tunaona ujenzi unaendelea na bado tumekuwa na wakati mgumu wakazi wa mtaa wa kwa Mnyamani, na kubwa zaidi hilo la uzio, lakini sasa hivi kuna laini kubwa ya umeme inapitishwa pamoja na nguzo kwenye maeneo ya makazi ya watu. Laini hiyo ambayo ilikuwa upande ule wa Bakhresa sasa hivi imehamishiwa kwa upande wa makazi.
Miaka iliyopita nyumba kadhaa kwenye hifadhi ya reli zilikumbwa na ubomoaji na sasa mamlaka husika imeamua kuchukua eneo lake na kuwaacha wakazi hao kwenye sintofahamu.
Kwa sasa hivi Shirika la Reli Tanzania tuko katika utekelezaji wa kurejesha maeneo yote ambayo ni hifadhi ya reli na maeneo yote ambayo ni korido ya reli. Kwa hiyo hili ni zoezi maalum. Tunasema tunarejesha kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wa Tanzania wamevamia maeneo ya reli. Kwa hiyo kutokana na sheria na taratibu, wananchi wa Tanzania wanatakiwa waachie yale maeneo.